Leo tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametulinda tupo hai. Wangapi wana furaha siku ya leo tena? Wow. Hey, hebu nione wale wamekuja kwa mara ya kwanza hata kama tunakaribia kumaliza. Wageni kabisa. Wow. Nimeona Na hapa na leo nina wageni zaidi ya 30, wageni kabisa ambao juzi niliwatembelea nikakuta wanafanya homework, nitawatambulisha si muda mrefu. Halafu leo nilienda na wametoka shuleni wamekuja, wageni kabisa, wageni karibuni. Watatu kati yao nitakuwa nao hapa na wengine wameketi, mtaona si muda mrefu. Hamjambo kwa mara nyingine. Najua watoto mlioko vituoni mnajisikia furaha kupata kipindi hiki. Kipindi hiki kimekuwa mbaraka kwa zaidi ya siku 18, karibu 21, na leo tuna somo muhimu sana, ningependa mlifahamu. Kuna watoto ambao wamenitumia kazi zao. Leo bahati mbaya sitazionyesha, ila mwishoni nitakutumieni ujumbe kwa wale waliopata zawadi, utazipata zawadi. Kuna watoto ambao wamezipata zawadi zao kutoka Arusha, watapewa, ni haki yao. Tulieni tujifunze pamoja. Jana tulikuwa na somo zuri. Somo la jana tulimwangalia bibi ambaye ana miaka 102, ambaye sasa umri wake umekwenda, anasema saa yake karibu itasimama. Wakati jana baada ya kipindi nikampigia, unaendeleaje? Aliponikumbuka akaniambia, zawadi yangu niletee. Bibi kila akikuona anadai apewe biskuti. Nakumbuka tukiwa wadogo atupatia biskuti, yeye ndiye anadai biskuti sasa hivi. Ukimpa biskuti anatabasamu, anaanza kuimba nyimbo mfululizo. Somo la leo ni la pekee, kaa tayari. Baba mmoja ambaye alifanikiwa sana kuwa na mali nyingi, akiwa na kijana wake aliyekuwa akifurahia mali za baba yake, akiwa vitendea kazi, iwe ni kompyuta, iwe ni iPad, iwe ni mziki, vyombo vya mziki, na alikuwa na mashamba mengi. Alijisikia fahari kuwa mtoto wa huyu bwana tajiri. Cha ajabu, baba huyu hakuwa na furaha. Hakuwa na furaha hata kidogo, kwa sababu tu alikuwa na kijana ambaye alikuwa ameondoka, amepotea, ameenda mbali, ameenda mbali, hamuoni. Alitamani awe naye lakini haiwezekani, ameenda mbali. Ukiondoka nyumbani ukaenda, huna mawasiliano, umepotea, hauwasiliani na baba wala mama, ni sawa na kusema wewe ni mwana mpotevu. Miaka mingi hawasiliani. Baba aliketi akiangalia katika njia ambaye mtoto wake alipita siku ile akiondoka, akitazama, yawezekana atamuona, yawezekana atamuona akija, lakini kila akiangalia hamuoni. Natazama jioni moja, kwa mbali sana, kwa mbali, kwa mbali, akaona kijana mwenye kufanana na mwanaye akitembea, akija kwa huzuni, kwa kunyong'onyea. Baba akamtazama, akamwona, akamtambua, akamkimbilia, akamlaki. Pamoja na kwamba mwanaye alilia machozi na kukataa, akiomba basi ikiwezekana tu awe nyumbani kama mtumishi, abebe kazi, afanye kazi za kuosha vyombo, alime, alishe mifugo. Lakini baba akasema, la, hebu wafanyakazi njoni, njoni, njoni haraka, mumvishe vazi, vazi zuri apendeze. Huyu ni mwanangu kweli kweli, hebu njoni mleteni vazi avae, maana aliyekuwa amepotea sasa amepatikana. Naye Akavikwa vazi, vikwa vazi, akavikwa vazi. Baada ya kuogeshwa vizuri, akavishwa vazi. Akavishwa vazi lile zuri zuri sana, najua unalitamani eh? Vazi zuri, akavishwa vazi, akaagiza kuanzia sasa ni sherehe, njoni tufurahi, tule tufurahi, tushangilie, kwa kuwa mwanangu alikuwa amepotea amekuja. Wekeni pigeni magoti kidogo, maana yake ni sherehe sawa. Wekeni vitu sawa. Wekeni vitu sawa. Sherehe ndio sherehe, njoni sherehe leo. Leo hapa kuna sherehe. Aliyekuwa amepotea sasa ameonekana. Kijana mkubwa naye alikuwa mbali, akasikia sherehe zikipigwa, ngoma za furaha, wakishangilia, akija na tazama, akafuata, akauliza swali hili,
Wewe, njoo hapa. Njoo. Kuna nini hapa kinaendelea?
naye akajibiwa, hii ni sherehe, kijana wako, kijana yule mdogo ambaye aliondoka zake sasa amerudi, ni furaha.
Lakini baba, mbona mimi hujanitendea haki? Nimekusaidia eti kuandika kitabu cha tabia yako furaha yangu na hujanifanyia chochote, lakini huyu ambaye ameondoka na kutapanya mali umerudi umemfanyia hivi. Ah.
Somo la leo linasema nyumbani kuna sherehe. Haleluya. Unajua rafiki zangu, hivi ndivyo inavyokuwa mbinguni. Napenda tusome kitabu cha Luka 15 fungu la 7 kwa pamoja. Inakuwaje yule anayekuwa ameondoka amepotea? Inakuwaje? Tusome kwa pamoja, mnaoweza kusoma kwa nguvu. Na waambieni, vivyo hivyo kutakuwa na furaha zaidi mbinguni kwa sababu ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Kijana mkubwa alijawa na hasira, wivu, chuki, ikampotezea nafasi ya kushiriki sherehe nzuri kama hii. Akaondoka zake, hakushiriki, akawaacha watu baki tu wale watumishi wafaidi wale matunda, wale sherehe ile. Yeye akaondoka nyumbani kwao mwenyewe. Oh, yawezekana wote tumekuwa hapa, tupo kanisani, tunajifunza vizuri masomo mazuri, lakini huku mioyo yetu bado inayo machafu. Mioyo yetu bado haiwapendi wengine. Mioyo yetu bado inawaza kuiba. Sikiliza, hiyo ni sawa na kupotea ukiwa nyumbani. Watoto ninyi mliopata nafasi, ninyi mnaoniangalia, mmepata nafasi kulisikia neno, na ninyi huko mmepata nafasi ya kusikia neno kwa siku zaidi ya 20. Mnasikiliza hapa kila siku. Sasa ninawaambia, waweza kuwa umesikia neno lakini hujafanya uamuzi, bado una makando kando moyoni. Chukua hatua, mkubali Roho Mtakatifu akubatize, akubadilishe, uondoe makando kando yako moyoni. Kesho kuna ubatizo. Ikiwa na unatamani kubatizwa, umri wako unaruhusu. Saa ya kubatizwa ni sasa. Siku ulizosikia masomo za tosha. Usipoteze muda. Waweza kuwa nyumbani ukawa na kasoro kama huyu rafiki. Chunga sana, chunga sana machafu yasikuzuie kumtafuta Bwana, kufurahia katika sherehe. Na wewe kama hujawa wa kanisa hili, ni saa ya kujiunga. Jiunge na sherehe hii. Huu ni wito wangu kwa mara ya mwisho. Ikiwa unahisi wewe umetoka nyumbani, hauko nyumbani mwa Bwana, umekuwa ukivuta sigara mtoto, ukivuta yale madawa ya kulevya kama unaonja, sasa ni saa ya kurudi nyumbani. Ukae nyumbani, urudi. Yule rafiki alirudi amenyong'onyea, ukirudi nyumbani kutakuwa na shangwe, kutakuwa na furaha. Bado Mungu anasema wewe ni mwanangu, siwezi kukupoteza. Njoo uvishwe vazi lingine, njoo ukae nyumbani, utakula kama mtoto, hutakuwa mwosha vyombo, mfagiaji, mlimaji, mbeba mizigo, utakuwa mtoto kweli kweli wa nyumbani. Utapewa heshima, heshima iliyo kuu kama mtoto wa Mungu, mtoto wa mfalme. Watoto wa Karatu, ninyi mnaonisikiliza, mnaniona kwa macho, ninyi mmepata nafasi ya kuwa sehemu ya baraka hapa, kushuhudia wengine na kuimba juu ya tabia yangu furaha yangu kwa siku zaidi ya 20 sasa. Angalia usije ukapotea ukiwa hapa hapa kanisani. Ninawaomba sana watoto wazuri, kwa kuwa mmekuwa mashahidi wa Bwana kuziimba sifa zake na kuzitangaza kwa watoto wengine, badilikeni ili tupate nafasi ya kuvikwa vazi zuri na Yesu mwenyewe tukiketi katika sherehe. Ninawaombea mkaishi na Bwana hata tusipoonana tena katika jukwaa kama hili siku yoyote ile, isiwe hapa Karatu, kokote kule. Ninamwomba Mungu siku ile mbinguni atupatie nafasi kusimama na kuimba, tuimbe habari za tabia yangu furaha yangu, huku tukiwaona watoto wale wa Mwema na wengine wakija wakivikwa taji, wakifurahi, wakisema mlipoimba Karatu, mliposimama tulimuona Bwana, na tutavikwa mavazi, tutaketi kula. Achana na ndizi hizi chache, tutakula vitu zaidi. Usisahau kuwa mwaminifu. Tabia yangu furaha yangu. Nauliza, tabia yangu. Kumbuka nyumbani kuna sherehe. Achana na kufikiria sherehe hii. Mbinguni imeandaliwa sherehe. Moja, kwa anayekuja kwa Bwana. Mbili, imeandaliwa sherehe kwa wale watakaopambana hadi kuingia mbinguni. Naam, mbinguni kuna sherehe. Bwana awabariki. Sasa tunasimama kuimba. Kuna watoto hapa tuliwatembelea na baadhi yao wako hapa. Wale watoto wakitoka kituo cha Mwema, wanyoshe mikono. Wale watoto kutoka kituo cha Mwema, njoni hapa. Hawa ni marafiki, wanawakilisha marafiki wachache. Na wale wengine simameni mpunge mikono, wale watoto kutoka kituo cha Mwema. Ehe, Mwema Children's Home iliyoko karibu tuna kanisa hapa Karatu, wamekuja na wao kwa furaha ya kuja leo kushiriki nasi. Kesho mtapata chakula maalum maalum. Mnenaji amesema atahakikisha mmekula, na maanisha Pastor Makoye, mtamuona baadaye. Mtakula, lakini pia mtaletewa vitabu vya tabia yangu furaha yangu na flashi za masomo. Sasa msimame tu hapa, mtashiriki kuimba. Tutaimba nyimbo na kuwaacha nyimbo mbili zote. Njoni hapa watoto wazuri.
Na ovyo. Kuvaa kwa staha. Yes. Kubusu kila mtu. Kuonyesha sehemu za siri. Kula vibaya. Kutooga. Kutoa sadaka kesho. Kuwahi kanisani. Kumpenda Mungu. Kujichora ovyo mwilini. Kuzurura mitaani. Kutukana wengine. Kuwatii wazazi. Kujiheshimu. Kuwahi kanisani. Kuiba. Kulamba sukari ovyo nyumbani. Kuwafinya wengine. Kuiba kalamu je? Kuwapenda wengine. Kuwasaidia wahitaji. Tuwajenga mahusiano.